All right. All right, all right, all right, brothers and sisters.
Okay.
Wakazi wa jiji la Dar bado wanaendelea kuexperience mvua na jua kwa wakati mmoja, yeah? Unaweza ukapita zako Mwenge sasa hivi ukakuta pamewaka.
Naam.
Alafu ukienda zako Ubungo pale kwenye Kijazi Interchange unakutana na chuma kingine pale, mvua balaa. Ndio hivyo, lakini habari zenu kutokea jijini Dar es Salaam. Mimi ni Millard Ayo, niko na Frida Amani on your radio Clouds FM ndio hapa, Amplifier ndio hii.
Oh yeah. Naam.
Jiandae kwa ajili ya page number 1 na Professor Vido Vidox.
Oh yes.
Yeah. Vidonga.
Page 1, eh?
Page 1.
Sawa, tunamsaidiaje yule jamaa ambaye amelea mtoto kwa miaka 8? Alafu sasa hivi mama mtu ametupiga simu tena akisema ya kwamba mumpe ushirikiano baba mtoto.
Mm.
Hebu naomba uulize swali upya tena.
Mm.
Okay, kuna mtu amenicheki hapa akaniambia naomba nihifadhi jina lake, akasema kuna kesi ipo kule Segerea ambapo kijana amelea mtoto miaka 8.
Yeah.
Mama mtu baadaye akapiga video call akisema mtoto sio wako, mwenye mtoto anakuja, mpeni ushirikiano.
Mm.
Okay.
Ukisikia shughuli ni shughuli hapo. Maskini. Yaani kuna show moja Marekani waga ipogo ni ya mahakama fulani hivi. Sijui kama umeshaionaga hiyo clip, umeiona, umeikumbuka?
Ushaiona? Yes.
Jamaa alimlea na yeye mtoto kwa muda mrefu, siku hiyo akapima DNA akaambiwa mtoto sio wa kwako. Yule jamaa kama yani alitaka kuchanganyikiwa hivi, yani alikuwa analia na nini, afu mama mwenyewe mwenye mtoto hakuwa hata anaonyesha remorse wala nini, yani amekaza.
Yeah.
So hizo vitu zinatokea. Na zikitokea hapo ndipo patapakuwa magumu.
Wewe unamshaurije sasa? Afanyeje?
Kwa ushauri wangu yule mtu, unajua ukianza kumlea, mimi ninavyoamini, mimi nimelelewa sijalelewa sana na baba na mama. Nime experience kulelewa na watu wengine. Na kwenye malezi ya watu wengine ni kama nilikuwa mtoto wao.
Yeah.
Mimi of course, mimi sema mimi nilipata bahati ya kulelewa na babu na bibi. Na nakumbuka katika malezi yangu yote hayo, bibi yangu na babu walikuwa wanaitwa Mama Frida na babu na Baba Frida.
Yeah.
Badala ya babu na bibi.
Badala ya babu na bibi ile ya kawaida. Watu waliokuwa Soweto wanapajua Arusha, walikuwa na hiyo nilikuwa naitwa bibi alikuwa anaitwa sana Mama Frida kuliko hata babu. Babu alikuwa anaitwa Babu Frida, lakini Mama Frida kwa sababu alinilea toka nikiwa mtoto mchanga.
Yeah.
Ameniona, amekuwa na mimi, na mimi nimekuwa hivyo nikiwa kwa ile love ambayo niliyokuwepo nayo kwa bibi. Of course mama ninayo love kubwa, lakini ile kwa bibi inakuwa maybe kubwa zaidi kwa sababu amenilea. So ni mtoto wako. Yaani hiyo kwanza keep it in your mind. Hicho kwenye ushauri wangu wa kwanza kabisa, yule ni wa kwako. Yaani kwa sababu kama umemlea miaka yote, umemtunza, umeexperience vitu vyote. Tukiwa wadogo ndo tunakuwa tuna mavitu mengi sana. Unaumwa huwezi kusema unaumwa, sijui nini. So msaada ni mzazi wako. Na wewe umekuwa mzazi pale. Hiyo kwanza itizame hivyo.
Okay.
Yaani usichukie. Unajua hiyo situation inaweza ikakufanya basi mtoto sio wangu au na nini ukamind.
Yeah.
Ushauri wa kwanza ni kutambua ni mtoto wako. Na yule mtoto pia hamtambui yule baba mwingine. Hata akija akaletewa, itakuwa ni option ya pili. You be the father, wewe ndo utakuwa ni baba wa kwanza. Dunia ina mambo mengi na matukio ya ajabu. Baada ya hapo sasa namshauri aangalie kisheria anapataje msaada kama yuko ready kuendelea kumlea yule mtoto. Lakini kama hayuko ready pia it is what it is. Ni sawa kumruhusu huyo baba mwingine achukue, lakini kisha kwanza wapime DNA yawe na uhakika ni wa kwake.
Amchukue.
Kama yuko tayari pia kumlea, sheria inasemaje? Kwa sababu pia nilikuwa nafuatilia fuatilia kidogo kisheria. Hata kama ulimlea mtoto toka akiwa mdogo mpaka akawa na miaka 20 au mtu mzima, kama DNA haisemi ni wa kwako sio wako, unakuwa tu unapewa heshima ya mlezi.
Okay.
Yani it's not your kid.
Iko hivyo.
Okay.
So kwenye hapo panakuwa pazito. Kwa yule baba DNA ikiprove kwamba yule mtoto ni wa kwake, ana haki.
Yeah.
Kama ambavyo Kitanzania ilivyo na nchi zingine, ana haki na yule mtoto ni wake kwa sababu ndio DNA inavyosema. Lakini najua kisheria zaidi unaweza kupata msaada zaidi, kwa sababu pia ukishafikisha habari za mahakamani, Wataenda wataangalia huyu mtoto ni wa sawa, ni wa kwako, lakini yuko close na nani, mazingira gani ni mazuri zaidi yanaweza kumlea, kama you are ready to fight. Kwa sababu like where were you miaka yote hiyo? Huyu mwanamke kwa nini uamue kuchagua sasa hivi ndo kuninyang'anya huyu mtoto? Sijui unaelewa hiyo situation.
Yeah.
Yeah.
Ni kama ambavyo mtoto yote akiwa adopted, wewe utoke huko utake kumchukua, haiwezi ikawa rahisi hivyo. Inaangalia vitu vingi, situations zinasemaje, mazingira yanasemaje. So kwa ushauri wa kwanza, ajue kabisa yule ni mtoto wake. Yani asi kwa sababu blood haijasema ni wa kwako inamaanisha sio wako.
Yeah.
Yeah, look at it that way.
Okay.
Okay. Na Millard?
Mimi of course napita humo humo kama alivyopita Frida. Sema lakini asimkasirikie. Unajua kibinadamu pia wakati mwingine unaweza ukaamua hata umchukue huyo mtoto mwenyewe. Lakini asifanye hivyo. Mtoto ni malaika, hana kosa lolote. Kwa hiyo na pia awe mpole. Kama akiweza pia kujizuia itakuwa vizuri zaidi kutokuchukua maamuzi yoyote kwa mikono yake, yani asijichukulie sheria mikononi. Najua kwenye situation kama hizo wakati mwingine watu wengine wanakuwa kwenye hali ngumu sana na anaweza akashindwa kucontrol hasira zake, lakini inabidi awe mshindi kwa kuzicontrol.
Kabisa, asije akamfunika mtoto na mto bure.
Kweli. Kweli kabisa.
Akasema wote tukose. Swala la kumwomba Mungu tena ustahimilivu ni jambo ambalo linahitajika zaidi,
Yeah.
Mungu asaidie.
na kuto kumuona kama Millard alivyosema, kuto kumchukia tena mtoto. Yaani aone kama sasa makosa ni ya mama, we mtoto hahusiki, japo ni mama amefanya kosa kubwa sana. Yaani bora tu angekuwa yule mtu analea mtoto akiwa anajua sio kwake kuliko alichofanya. Na kwa malezi kama alimlea vizuri zaidi, kuna upendo nafikiri watakuwa na bondi ambao ametengeneza na mtoto, si ndio?
Lazima.
Wanaweza wakaiendeleza huku akimpa uhuru mtoto kuamua ule pale, kumwambia ukweli kwamba baba yako ni yule na mimi sio baba yako, ila ninaweza nikawa nimebaki kama baba mlezi, so utaamua kae kwa baba, yes, kae kwa baba ama uje huku pia ni sawa.
Ni miaka 8 amesema, eh? Wanasemaga mtoto akishafikisha umri wa miaka 7 ndo anaweza kwa mfano akahamia kwa baba au nini, yani baba ana haki ya kumchukua, si ndio?
Anaweza yeye akakaa na baba yake.
Na moja ya reason ni kwa sababu yule mtoto tayari anaweza akawa na akili ya kuchagua wapi ni sahihi pa kwenda.
Yeah.
Okay. So kwa miaka 8 the kid anaweza kufanya hivyo. I hope ataendelea kumpenda vile vile. Yaani asisahau kwamba ni mtoto wake. Kama alimpenda miaka 8 yote akiamini ni mtoto wangu, I don't think yule mtoto ataacha kwa mtoto wake baada ya hiyo muda.
Kabisa kabisa. Nafikiri
Anasema situation ngumu. Huyo mwanamke alikuwa yuko naye au ameisha? Yaani
nimejaribu kuuliza maswali mengine hapa, lakini uzuri mhusika hajanijibu. Kwa hiyo nimebidi niombe mawasiliano ili niweze kuifuatilia zaidi, imekuwaje na imefikia wapi.
No, masana hiyo situation sio rahisi kabisa. Mungu amsaidie tu mwana.
Na huyu mama kwa mama wote, yani hamna kitu ambacho kinapingika kama mtoto. Yani huwezi ukamnyima mtu mtoto. Yani nitumie lugha hii kwamba Frida, mimi na wewe tukipata mtoto, hata iweje hatuwezi kudanganya kwamba yule mtoto sio wangu au sio wako.
Nani hapo sijaelewa kidogo.
Okay, yani uwezo ukamnyima baba mtoto, kwa lugha nyingine tu niseme hivyo.
Unamnyima vizuri tu, kwani asijibu?
Yani utamnyima kwa kumnyima hivyo, lakini huwezi kudanganya, yani huwezi kucheat kwamba huyu mtoto si wa fulani. Yani biological baba anaweza anabaki ni yule yule mmoja tu. Hata kama mtoto utamgaia kwa baba wengine 10, ila baba yake mzazi anabaki kuwa huyu.
Hapo ni kwenye hapo umetumia hisia na sio logic, si ndio? Uko sawa kihisia.
Hata kiuhalisia utasema yule ni baba yako, lakini kienyewe kabisa, hata kiimani kinini, babake ni huyu mmoja tu. Mtoto anaga baba wawili.
Of course hatukatai, lakini maisha yalivyo, watu wangapi wajalelewa na baba zao, na wamelelewa huko walikolelewa vizuri tu na maisha yao yakaendelea. Kwa hiyo sometimes nakuelewa point yako, lakini yani hiyo usiiamini sana, inaweza ikachezeshwa fresh tu yani.
Ni dhambi mbaya, lakini unajitafutia. Yaani ukiachana tu kikawaida, hata yani unajitengenezea mazingira mabaya zaidi.
Of course, so kizuri.
Kwa sababu kwa nini umnyime? Ni bora, mbona wako watu siku hizi wanataka kulea watoto, unajua?
Of course.
Na sio kwamba hawana watoto wao, ni passion yao kulea hadi watoto wenzao. So usimnyime mtoto tu haki yake ya kumjua baba yake, na baba mtu usimnyime mtoto haki yake ya kumjua mtoto wake.
Yeah.
Hata kama mmepita kwenye magumu gani, umemchukia baba mtu kiasi gani, alikukwaza kiasi gani, au wewe kwa sababu ya maisha yako unaona ni magumu na unatamani mtoto wako apate malezi mazuri, basi unaenda unamkabidhi baba mwingine mtoto ili tu alelewe vizuri. Lakini ukiuhalisia unajua babake sio huyo, babake ni mwingine. Hiyo ni moja ya kitu kibaya sana.
Sema kuna situations zingine ambazo maybe inaweza ikawa ni msaada.
Ipi?
Sema hapa nikiongea kwa sababu hamtoweza kunielewa, lakini
Tutajaribu ipi?
kuna wazazi, kuna baba ambao unakuta labda nimewahi kuiona hii na nimewahi kuisikia. Unakuta alikuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye labda alikuwa ana addiction fulani. Umeelewa? Au alikuwa kwenye mazingira ambayo ni mabaya. So hakuweza kumpa yule mtu kwamba huu ni mtoto wako. Lakini akapata mtu mwingine ambaye yuko ready kulea na kuishi naye na mtoto kupewa maisha mazuri zaidi kuliko kule. Mtu anachukua.
Ndo yale yale nasema, haina haja ya kufika huko. Wewe mwambie tu ni baba yake, ni mtoto wake.
Sasa ni kuna watu wengine hawako sawa kuwa wazazi.
Haijalishi hali yake kiuchumi, lakini atambue kwamba ni mtoto wake ndo akashindwa kuplay part yake basi.
Labda hiyo, lakini pia unakuta kuna mwanaume mwingine labda ulivyopata mimba, yani alikuambia hii inafanyika sana. Na ndio maana tukiambia mtu akisema mimi sitaki kuzaa, usitegemee ukipata mimba atataka kulea baada ya hapo. Kama he's not ready to be a father right now. So unakuta kuna situations kama hizo, amekuwa na mtu kwenye mahusiano, mimba amepata labda kwa bahati mbaya, mwanaume kavu kavu, mimi sitaki kuzaa, kwa mimi sitaki mtoto, sitaki uwe naye. Akashauri vitu hadi vibaya, toa au vitu kama hivyo. So mwanamke anaona the next option is what? Mtu ambaye yuko ready kuwa anaenda anaishi naye yule, shughuli inaendelea vizuri, huyu aendelee na maisha yake.
Baba.
Zinatokea hivi vitu tunavyovizungumza.
Lakini umemwazia mtoto pia unamnyima haki yake kumjua baba yake.
Kwamba haki yake vipi? Kwa sababu kuna watu hawajui wazazi baba zao na wanaishi. Wewe mwenyewe una hakika gani babako ni babako?
Sawa?
Relax. Maisha sio rahisi hivyo. You can't really tell. Yaani huwezi kujua hizi mambo bana. So me, I don't think we should force, kama sijui kama niko sahihi, naweza nikawa niko very wrong, lakini kama baba hayuko ready kuwa baba.
Aliye tayari kuwa baba apewe mtoto.
Amemalizia video, sijasema mimi.
Ila Frida bana.
Hatari.
Hatari kabisa.
Huo mtizamo wangu, lakini
Sawa, mimi naimani ushauri atakuwa kaupata.
Sawa.
Mungu atabless.
Nitafuatilia zaidi nipate kujua, afu tutaifanya story mwendelezo pia kujua ilifikiaje, maamuzi ya mwisho yalikuwa ni yapi.
Tukipata pia na wanasheria watuambie kisheria inakuaje na kazi aje hapo labda.
Yeah.
Yeah.
Jumatatu na nitakuja na jibu zuri zaidi.
Naam.